Hata kama Jobu amelala, yale aliyofanya kwa watoto, yale aliyofanya kwa majirani, yale aliyofanya kwa taifa letu, hayo yataendelea kuishi. Ni legacy yake, ndiyo maana yake hapa. Yale mema unayowatendea wengine, yale uliyofanya kwa majirani, hayo yataendelea kuishi ndugu yangu. Yale uliyofanya kwa majirani, yale uliyotenda kwa taifa hili, taifa litakukumbuka. Yale mema uliyoyafanya yataishi, yataishi katika mioyo ya binadamu wenzako. Hawatakwenda kaburini wakutafute, lakini watakutafuta kwenye mioyo yao kwa ajili ya yale uliyoyatenda, yale mema uliyowafanyia wengine. Mtu umejaa upendo, mtu umejaa unyenyekevu, uliofanya kwa kanisa lako, uliofanya kwa dini yako, watakukumbuka kwa yepi? Wengine tukifuata vyeo hata ibada hatukumbuki, lakini Jobu alikuwa mtu wa ibada. Mungu akikuinua, na wengine tumeinuliwa, wameinuliwa from the dust, lakini ukishapata umebadilika, umeacha yale mema ambayo wengine waliyaona ndani yako. Lakini ukishapata, hata wale waliokupa hayo mema wakasema huyu atatufaa, hata unawageuka. Yapi unafanya ambayo wengine watakukumbuka utakapolala? Yataendelea kuishi hata ukiondoka hapa duniani. Ndivyo Yesu anavyoamaanisha hapa. Lakini jambo la pili ambalo naamini Yesu anamaanisha Yesu uzima wa milele. Hata tuishi, ndugu yangu, life is short. Mwandishi wa Zaburi, hata tukiishi miaka 70, 80, na wengine anapozidi kuwa mzee ndo anazidi kuwa mbaya labda. Lakini Mungu anatamani sana unapoendelea kuwa mzee ndo uzidi kuwa mtu mwema, uache legacy nzuri, upate uzima wa milele, kwa sababu maisha ni mafupi. Watu wengi tuliowajua katika maisha yetu, wengine walikuwa na maguvu ya ajabu, leo hatunao. My life is short. Mungu anakusudia akupatie baada ya maisha haya yale atakayoishi, yale mema, siku moja uingie ahera, upate uzima wa milele, uende peponi. Sasa utakwenda? Mimi sijui dhamiri yako inasema nini. Leo Yesu akija kwako, leo Mungu akikuita, watu wako watakuwa na ujasiri, waseme huyu ameenda mbinguni, atapata uzima wa milele. Alijua maisha yake ni mafupi tu. Lakini jambo la pili na la mwisho, Yesu au Mungu Mwenyezi anao uwezo wa kuhuisha maisha yako hata kama yameharibika. Ukimwamini Yesu anamwambia Martha, ondoa, hata kama ananuka ataishi huyu. Yesu, Mungu anaweza kubadilisha maisha, maisha ya familia, maisha yako binafsi, maisha ya taifa letu. Yesu anaweza kubadilisha. Yesu anaweza kubadilisha, kuhuisha maisha yako, yakafanywa upya, yakawa mazuri, yakawa mema, na hutahukumiwa jinsi ulivyokuwa mwema mwaka juzi, miaka 10 iliyopita, lakini Mungu atakuhukumu ulivyo mwema leo, anavyoyahuisha na kuyatengeneza maisha yako leo. Mungu akubariki, akutie moyo kupitia msiba huu, uweze kubadilika, uweze kutenda mema, usichoke kutenda mema, usikate tamaa kutenda mema. Hayo ndio watu na binadamu wenzako watakayoyakumbuka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.